Joshua Makondeko, bonge la baba.
Wakati namtabiria na faili yake ikafunguka kwa jumla, na nikamtajia, nilikutajia nini na nini.
Mtoto wako wa kwanza Joshua yuko wapi? Na Gideoni yuko wapi?
Una watoto wawili.
Ndio.
Joshua.
Ndio.
Joshua ni nani?
Joshua wa kwanza ndo mtoto wangu.
Wewe ni mtoto wako.
Hey, your name is Joshua Makondeko, the sniper one. Flash your ready. Prophesy.
Gonga tena mkono. Gideoni ni nani?
Gideoni ni mtoto wangu ambaye ndo huyu hapa.
Gideoni mtoto wako. Sasa kuna watu nataka nimchanganye.
Prophesy.
Mashamsham yuko wapi?
Mashamsham alikuwa ni nani?
Mashamsham alikuwa ni mwanaume, nikatembea naye kama wiki hivi.
Yaani akakugonga.
Lakini mimi sikumpenda kwa sababu yule mwanaume. Mimi sikumpenda kwa sababu yule mwanaume alipokuja alikuwa tulikuwa tuna share kimwili, lakini alikuwa ananisema.
Naona mnaingia. Naona piga kelele, sema Mashamsham. Na pale nilikutajia Mashamsham.
Ulimtaja.
Kumbe Mashamsham alikuwa ni nani?
Alikuwa ni mtu wangu, alikuwa ni awala yangu, lakini mimi sijampenda kwa kauli hiyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Yusufu.
Yusufu.
Huyu Yusufu nilikutana naye wakati natoka sokoni, ilikuwa mida ya jioni kitu kama hicho.
Na pale nilikutabiria kwamba nilikuona unavuka nini?
Mto unavuka.
Ni kweli mlivuka mto.
Ni kweli.
Ninyi mnaroga sasa, sema amina. Mwanaume anakuja anaondoka.
Ni kweli.
Unakuwa na wanaume wengi.
Tena watumishi.
Yusufu ni nani? Nasikia jina Yusufu. Nisikilize, umeshikana huyu mwanaume na ni mume wa mtu. Sema amen.
Amen.
Na naona mnaingia kwenye nyumba. Tuna hata usiku wa jana huyu mwanaume alikugonga.
Ni kweli.
Ah?
Nauli ya kuja huku.
Baba, ongea kweli.
Ndio nimepata nauli ya kuja huku, ni kweli.
Huyu mwanaume ana macho mabovu.
Ndio.
Ana macho mabovu.
Ndio alinipa pesa.
Anaitwa Yusufu.
Ndio.
Alikugonga siku mbili, alilala na wewe.
Ndio.
Leo usiku kuna mtu mmoja atakuja.
Ndio.
You are too much. You are Joshua Makondeko. Huu mchezo unaujua mwenyewe. Nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu.
Hey!
Hii ni kanisa sikilizeni. Nabii wa Mungu.
Hey!
Hii ni kubwa kuliko.
Hey!
Mama huyu wakati unamtabiria ukasema kuna mtu chongo alilala naye, amesema hivi, sio tu alilala naye, ndo kampa 3000 kaja leo kanisani.
Hey! Hey! Ah! Ni Yusufu.
Kweli. Ndio.
Alikuwa na macho kweli ya chongo.
Jicho moja la kushoto.
Ya wapi? Na mimi nilisema jicho gani?
La kushoto.
La kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye akaenda akakugonga.
Yeye akaniambia hana mke na yeye akanigonga sana tu. Sasa nitafanya nini? Majirani wananilaumu, umejenga bila mume, unakaa bila mume hatu.
Kwa hiyo unaamua utafute waume wa kugonge.
Wale wenyewe wanatumwa na majirani wanawachongea ishu. Yaani ile mama linakaa bila mume, sisi tunajisikia vibaya. Limejenga bila mwanaume, limenunua kiwanja bila mwanaume.
Na utaendesha gari bila mwanaume. Sema amina kubwa nisikie. Yuko mume mzuri zaidi ya wanaume wote, anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Aliyeshangilia ni muingize mwanaume maishani mwako.
Amen.
Jioni akaingia kuja kuchukua bahasha. Sema amen. Na alipokuja kabla sijampa bahasha akapiga magoti. Akaniambia, nabii, naomba umrudishe. Uliniambiaje?
Nabii, naomba nisaidie nirudishie mwanangu Joshua.
Nikamuuliza mwanao yupi? Akaniambia mwanangu Joshua uliyemtabiri kanisani amepotea. Ni hivyo, si ndio eh?
Ni kweli na
Nikamwambia ninamrudisha ndani ya muda mfupi. Sema amina. Nikamuuliza amepotea kwa muda gani? Uliniambia muda gani?
miaka 4 sasa.
Huu muda wa miaka 4 namrudisha mtoto wako, sio muda mrefu. Sasa neno lilikuwa jepesi na kuambia mwanao anarudi. Akaniambia, ukaniambia unataka kuja kuniona Jumatatu, si ndio eh? Lakini hauna nini?
Ni kweli. Nauli.
Hauna nauli wala hana pesa kuja kuniona. Nikamwambia nenda uje siku ya Alhamisi. Ndio nilivyokuambia.
Ni kweli.
Akang'ang'ana hapo, nikamwambia mama, nimechoka, nimesema fungua mlango ufanye nini? Uondoke. Anaondoka, ananiuliza, ananiambia na mtoto wangu anarudi. Nikamwambia anarudi sio muda mrefu. Sema amina. Sasa tuambie nini kimetokea na Joshua niliyemtabiri ni yupi?
Aisee, huyu mtoto nilimpata siku ya Jumatatu.
Saa 8 Za usiku.
Saa 8 za ngapi?
Mimi ni mjasiriamali.
Unauza nini?
Nauzaga matunda kwenye foleni.
Wapi?
Sina kituo maalum, huwa natembeza, lakini mara nyingi Kariakoo kwenye mataa.
Mataa ya Kamata na Na wapi?
Kamata.
Na Buguruni.
Unaenda hivi Buguruni, Posta, Mbagala, unarudi hivi juu Gongo la Mboto.
Tazara, Unauzaga usiku tu?
Usiku tu, kwa sababu mchana wanalaumu mtoto anaungua na jua, sina mtu wa kumwachia.
Nani sasa analaumu?
Watu wananilaumu mle ninapouza matunda. Mtoto anaungua na jua.
Mtoto huyu. Kwa hiyo auzi mchana.
Nauzaga usiku.
Kwa hiyo usiku ukiwa kwenye mauzo, baada ya kutoka hapo umetoka Jumapili, si ndio? Sasa Jumatatu, ni Jumatatu.
Ndio nilimpata Joshua.
ukiwa unauza matunda. Mtoto alitokea kwa njia gani?
Mtoto nilimpata Tazara kwenye mataa. Ndio kufika pale sana nikaendelea kuuza matunda nikiwa nimebeba beseni na mtoto mgongoni. Sasa ikafika mahali nikawa nimechoka kuzunguka na ile beseni, nikatua nikaweka kwenye nguzo ya mataa. Sasa nikawa nabeba tikiti moja nazunguka nalo kwenye foleni. Nikaangalia saa 8 kasoro. Nikaendelea kujipa Nikaendelea kujipa moyo kuzunguka kuzunguka.
Za usiku.
Nikakaa tena, roho ikaniambia angalia tena saa. Nikaangalia saa, saa 8 imegonga. Mataa ya kijani yashawaka, magari yanaanza kuondoka. Nakuja hivi mkono wa kushoto huku kuchepuka huku. Namkuta mtoto amekaa pembeni, mkono wa kushoto. Pale nilipoweka beseni la matunda kwa mbele yake kidogo kwenye nguzo ya mataa hivyo hivyo. Alivyokaa pale akaniangalia mimi, afu akacheka. Unajua mimi nilishtuka kwa sababu nikaona kicheko kile kama cha mwanangu Joshua
ambaye amepotea miaka 4.
Kile kicheko, kwa sababu hii sura simeshaenda kwa dada. Maana aliondoka na sura ya baba yake. Sasa amerudi na sura ya dada na ung'avu wa dada.
Kwa hiyo sasa hivi anafanana na dada
sana. Huyu lady sa uliyomtabiria kule ofisini yule.
Nani?
Lady sa ukasema dada yako lady sa anaumwa. Sasa ukimuona huyu dada yangu lady sa na hii sura, baba namkumbuka. Acha.
Kwa hiyo ulipomuona ukaona sura imerudi kwa dada. Kwa hiyo ukafanya nini?
Mimi nikaenda pale nikaongea naye nikamwambia, we mtoto we, sasa hivi usiku umetoka wapi? Akasema mimi nimefukuzwa huko nilikokuwa, nilipewa baba, nilipewa mama wa hiari, wakanifukuza wakaniambia toka toka toka, rudi uliko toka, rudi uliko toka. Baba alikuwa hovyo, alikuwa hafai. Yaani nilimchukua kwa sababu Mungu alimleta akiwa na hii sura. Ndiyo chata zake ambazo aliondoka nazo zile alama usiku sikuweza kuzikagua. Lakini hii sura tu ya dada yangu ndio inifanya nimchukue. Kwa hiyo nikaenda naye nyumbani nikamkagua alama anazo zote, mpaka alama nyingine hii hapa nilimpiga na jiwe nilipokuwa nimepanga Kiwalani kwenye nyumba ya Mama Aleni. Mama Aleni, kama unasikia, najua utaangalia tu kwenye hii TV kwa sababu wewe umeokoka. Kwenye nyumba ambayo nilipanga ya Mama Aleni,
Mama Aleni ni nani?
Mama Aleni ni mama ambaye nilipanga kabla sijanunua kiwanja, kabla sijajenga, na nilikuwa nafanya biashara ya matunda hiyo hiyo Kiwalani Migombani.
Kwa hiyo ukampiga na jiwe.
Nilimpiga na jiwe, alikuwa asikii mtu.
Sasa nini kikatokea?
Sasa hizi alama, yani nilipofika nyumbani baada ya kumsafisha na kumuogesha vizuri sana, nikaanza kukagua. La, niliweka alama hapa, niliweka alama hapa. Nikakagua alama ya hapa, nikakagua na alama ya pale nilipokuwa namtengeneza kwa wale ambao huwa wanatengeneza watoto wa kiume.
Ulipokuwa na mtairi.
Niliweka alama.
Ukamkuta ni yeye.
Ni yeye.
Kwa hiyo ndio Joshua wako.
Alama ipo.
Nabii amemrudisha.
Amemrudisha.
Leo narudisha baraka zako.
Amen.
Leo narudisha hatima yako na kesho yako.
Rudisha.
Aliyeshangulia pesa zako zirudi kwa haraka.
Zirudi Baba.
Nabii alikwambia atarudi kwa muda gani?
Au kuniambia muda baba.
Lakini nilisema
usiogope, namrudisha mwanao Ndani ya muda mfupi.
ndani ya muda mfupi. Ndani ya Jumatatu, Jumapili, Jumatatu usiku mtoto amerudi. Leo narudisha afya yako katika jina la Yesu. Amen. Hana hela chakula, si hauna hela ya chakula.
Baba, hata nauli ya kuja huku nimeomba. Huyu analilia ubwabwa, sina kitu baba.
Haya. Haya. Haya, nakubariki. Sema amina.
Amen.
Chukua kwanza hii 20. Sema amina. Alafu nitaona nini cha kufanya. Lakini Mungu atamsaidia. Haleluya mtoto baba.
Amen.
Na unadai ulipotoka hapa ulitoka unacheka.
Ulitoka au kushika neno ambalo nilikwambia?
Mimi nilikata tamaa kwa sababu baba nilikuuliza anarudi lini, hukuniambia.
Kwa nini?
Ulisema nimesema usiogope, namrudisha mwanao Joshua. Wewe nenda baba, siku gani, mwezi gani?
Fungua mlango uondoke. Nikakwambia fungua mlango uondoke.
Uliongea baadaye nilipokudadizi maswali ndio ukaongea sauti ya ukali ukanikemea.
Nikasemaje?
Nimekwambia nenda. Mimi
Nenda. Nimechoka maana aliganda hapo hataki kuondoka na mimi.
Prophetic king'ang'anizi.
Kwa hiyo ukatoka
Yaani vile ile yale maneno ulionikemea mara ya mwisho ndio nikakata tamaa kabisa.
kabisa.
Yaani kabisa.
Ukaona kabisa umepigwa na kitu kizito kichwani.
Alafu nikaanza kujiuliza sasa hapa nilipo, je, naweza kurudi tena? Yaani mwenyewe najiuliza moyoni, sijamwambia mtu yoyote. Je, naweza kurudi tena? Afu ningesema kwa jinsi alivyoniambia vile.
Siwezi nikarudi.
Sasa Mungu akasema ngoja nikuonyeshe kuwa huyu ni nabii wangu, ngoja uone. Nikampata Joshua bwana, mazingira ya kutatanisha.
Kwa hiyo Joshua ndiye amekurudisha. Na kutamkia muujiza wako utakuweka hapa.
Amen.
Simama nyuma yake niachilie mtaji. Kwa hiyo mtaji unatumia shilingi ngapi?
Ukiniachia kama 200,000 baba sio mbaya.
Nikupe 200,000 au kwenye maombi.
Nipige pawa 200,000.
Achilia neema ya malango yaliyofunguliwa.
Amen.
Na Mungu afute machozi yako na huzuni yako.
Amen.
Mungu wangu akupe mtaji na mbingu imefunguka.
Amen. Amen. Huyu mbwana ana hela zangu nyingi sana nabii. Kachukua dola 66 na milioni na 40,000 za Kitanzania ndani yake. Huyu mbwana huyu anipe hela yangu.
Unajua
Alichukua dola 66 za nchi tofauti tofauti na ndani yake kulikuwa na 40,000 za Kitanzania.
dola, ngoja kwanza, dola 66,000 ya nchi tofauti tofauti. Hakuna dola za nchi tofauti, dola yote ni Amerika.
Kulikuwa na euro, paundi, Uarabuni, Marekani, yani mchanganyiko.
Yote jumla ilikuwa 66. Japani, Marekani, Kenya, hiyo yote ni dola.
Kenya,
Ha?
za noti.
Kwa hiyo bwana yuko wapi?
Huyu mbwana nikipiga namba yake hapatikani, sijui aliko.
Yuko wapi? Alichukua kwenye mazingira gani?
Alinidanganya kuwa anafanya kazi hotelini kwa Muhindi. Kwa hiyo nikampa namba ya simu. Kwa hiyo nikamkaribisha mpaka nyumbani kwangu. Kipindi hicho nilikuwa nakaa nyumba ya miti. Sasa hivi nakaa nyumba ya matofali.
Akaja naye nyumbani.
Akaja.
Naye akakugonga.
Baba, unajueje?
Nataka dola 66 zirudi, si ndio?
Nataka hela zangu, lakini nasikia kachenji kapata milioni 29.
Dola 66. Nasema haki ya Mungu.
Mungu tena akasema, anasema yeye kachenji kapata milioni 29 na uchafu wake.
20 dola ngapi?
Dola 66 za nchi tofauti tofauti.
Kachenji kapata milioni ngapi?
Milioni 29 na uchafu wake.
Haki ya Mungu, umepigwa na kitu kizito. Kwa hiyo unataka nimkurudishie?
Sema mimi nataka nirudishie pesa tu baba. Yeye mwenyewe simtaki.
Nirudishe zile alizochange. Unataka dola au zile alizochange?
Nataka alizo change, na hata kama haja change, kama ni maneno ya watu ya uongo, basi arudishe vile vile, lakini ni muda toka mwaka 2019.
Na we dola ulipata wapi?
Mimi baba nazipata kwenye foleni nikiwa nauza matunda kwa sababu mimi ni yatima mjane.
Wanakupa.
Kwa hiyo ninavyokuwa nafanya biashara namshirikisha Mungu muda wote.
Kwa hiyo wakija wanakuachia dola.
Namwambia Mungu mimi yatima na mjane, alafu ananisingizia haya mimi sifanyi.
Ndio maana umemshirikisha Mungu, Mungu amenigusa nikakuachia 20.
Mimi nimeokoka.
Haki ya Mungu na bahati. Unataka nikuongeze?
Baba,
Nikuongeze?
upako unaongezeka zaidi, yani utabarikiwa mpaka utashangaa.
Ngoja nikuongeze moja. Ili kusukume uende kwenye mtaji. Sema amen. Ya, ana shida, mimi napanda mbegu.
Shukuru.
Haleluya.
Amina.
Kwenye kanuni ya utoaji hakuna wewe ni nabii ni nani. Ninavyofanya hivi najua Mungu anakwenda kutenda nini. Haleluya.
Amen.
Nyosha mkono wako tumbariki. Muda wangu umeisha. Naachilia neema na nguvu. Unataka kuongea tena?
Baba, nitoe kwenye uzinzi baba. Tazini mpaka lini? Nipe mume tu baba, mume mimi tazini mpaka lini?
Nikupe nini?
Pastor Richie.
Nitakae naye nyumbani kwangu.
Utakaa naye nyumbani kwako? Mume.
Mume.
Unataka mume wa aina gani? Mfupi, mrefu?
Baba, mimi nataka mume awe mzuri alafu awe na hela chapa.
Pastor Richie. My brother Richie.
Awe anampenda Mungu, awe na hofu ya Mungu, hata ikiwezekana awe na macho ya rohoni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maana mimi nampenda Mungu sana mpaka naumwa.
Lakini uzinzi.
Uzinzi tu baba ndio unanisumbua. Alafu
Alafu mwanaume awe wa aina gani? Kwa mfano kama mimi, njoo. Njoo. Tungekuwa hapa ndio wanaume, sio sisi. Ila tungekuwa kama sisi wawili, ungemchagua nani?
Baba, unajua mimi naweza kuchagua mfano, lakini sasa wasinipige mawe.
Mfano. Watakupiga mawe, wewe chagua.
Hawanikabi na kuchagua wewe.
Hawakukabi.
Mwanamke Msamaria una akili. Nabii, ibada imeisha hapa.
Amina.
Amen.
Mimi unanichagua kwa nini?
Kwanza unampenda Mungu, alafu wewe una macho ya rohoni Mungu amekupa. Kwa katika huduma yangu na katika maisha yangu, Mungu ana uwezo wa kukuelekeza.
Haya, ukiacha kumpenda Mungu na macho ya rohoni, tunaangaliaga pia rohoni, hatuoni, tunaangaliaga pua, mdomo. Nini? Simona naona pasta mzuri zaidi yangu.
Wewe una hela baba, mimi nikalie njaa wakati wewe Mungu amekuweka kwa ajili yangu.
Mwanamke Msamaria una akili. Hujamwona Pastor Richi?
Nimemuona huyo.
Sasa nakuletea pasta Rich John.
Yaani aje moja kwa moja kwangu.
Yule pale alikuwa pale, umemwonaje?
Mama, nashukuru sana. Wewe ni mzuri alafu napendeza, lakini mimi sina hela.
Ile
Ila huyu ana hela. Mimi hela sina mama yangu. Unisamehe tu.
Rich, lakini huyu ana nyumba. Ana nyumba.
Not my head.
Okay, nimeachilia neema na upendeleo katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali. Sema amina kubwa nisikie.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele. Si waliloga wameka na si tumeka,